Unacheza na brother yangu na mimi ni kama siko.
Babe, mimi naweza cheza na wewe?
Hizo mnaongea juu ya contraceptives na kulalana. Kwa hivyo mnalalanga na bro yangu kama siko. Si ndio?
Hapana.
Hapana, niambie tu kweli. Juu simu ndio hii, haiwezi kuwa inadanganya.
Mi hizo sijui.
Hujui aje? Kwa hivyo huwezi juu ukireply message unaongeanga na bro yangu.
Mimi hakuna.
Sikiza, hata isikuwa nimeona. Anaambiwa hata brother yako anamwambia sunifurahishe macho, nitumie hata ka V1. Bibi yako akatuma ile clip mtu akicheza cheza ka emoji, akamwambia just be serious, nitumie tu V1, hata si unajua itajidelete.
Ai. Kai, kai, kai.
Akamwambia ni sawa, alituma ikakuwa deleted.
Hizi ndio vitu tunafanyanga kama siko.
Babe, hapana. Huyu mimi naweza fanya kitu.
Hapana, yani mimi juu sitaki kuleta vita hapa. Unajua tu nikasirika vile nakuaga. Sawa?
Surely.
Ah ah, si unajua nikasirika vile nakuaga.
Mimi najua, lakini
Mimi sitaki maneno. Sitaki maneno, mimi sitaki maneno na wewe.
hata wewe unajua.
Cheki du hivi. Wewe fanya hichi. Hata sijui kwa nini tunafaa kwenda na wewe.
Hapana babe, wewe tuende tu, usiamini huyu mtu.
Hapana, wewe usijaribu hata kuniguza.
Usiamini.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
The same place, different people. Sawa. Hiyo drama imekuwa huku. Hapa hapa ndo tunawategea, hapa hapa ndo tunawanasia. Na huku hakuna watu sahi. Ah, think na inaweza kuwa ni hapo. Acha niwangoje hapa. Excuse, ni Jeni?
Sana.
Mko poa? Mimi naitwa Thompson na nilikuwa naomba usaidizi wenyu kidogo tu bro. Mimi ama content creator na huwa na tuko na ka program fulani. First of all, mimi nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show, iko pale YouTube. So tunakuanga na ka program, tumejitokeza tukuje tutafute watu wenye wako kwa ndoa na bado hawajapeleka mahari. Watu wako kwa ndoa na hawajapeleka mahari, so tunakuja tunawasupport, wanapeleka mahari. Juu tulikaa chini tukaona watu wengi wako kwa ndoa yes, lakini hiyo uwezo wa kupeleka mahari bado hawana. So sisi tukaamua tu chip in tusaidie, juu our aim ni kusaidia mandoa za our society zi grow.
Okay.
Yeah, so hata nimesimama hapa hivi nikaangalia wengine hapo tumesaidiana, lakini kuna wengine pia hatujasaidiana. Wao waliniambia washapeleka mahari. Yeah, na tunakuanga tu only for couple. Maybe sasa unaweza kuwa unajua maybe hata rafiki yako ama brother yako.
So si tutakusaidiaje sasa?
Si maybe kama unaweza jua one of those couples, maybe brother yako, rafiki yako, hata wewe. Maybe kama juu unajua mambo na mahari ni ngumu. Yeah.
Okay, sasa mnatusaidia aje?
Like tunatafutanga watu wako kwa ndoa, then tunaongea nao wakikubali, kuna vitu tunawauliza 1 2 3, wakikubali sisi tuna organize, mnatupatia date yenye mnataka, kama ni Januari ama Feb ama March, mnatupatia date, tuna organize, tunanunua ng'ombe, tunapiga hesabu ni ng'ombe ngapi unataka, ni budget ngapi itakula, then tunakusupport, tunaenda na wewe hadi huko.
Okay.
Yeah.
That's good.
Nice, ni poa.
So hiyo ndio program yetu.
Okay.
Yeah. So maybe kama mnaweza kuwa mnajua maybe mwenye ako kwa ndoa na hajapeleka mahari.
Sasa badala ya kupeleka watu wengine sisi afadhali kwanza tupeleke beba ama?
Eh,
Yeah, sisi tupeleke sisi.
Oh,
yenyewe.
Hatujapeleka sisi.
hamjapeleka. Oh, nyinyi bibi na bwana.
Eh,
Ala.
Pata na katoto kadogo.
Wow. Ah, napenda hiyo. Si basi sikuja tusimame hapa hivi ndio at least tuongee vizuri, then Unajua bado hii program inakuanga recorded. Huwa tuna record. Sasa hata ukiangalia hapo unajua umeiona ukashtuka. Hii ni kamera yetu. Yeah, so hii program inakuanga recorded but si kitu mbaya. But if you feel that you are not comfortable kurekodiwa, ni poa useme. Unajua pia si poa kurekodi mtu Nairobi hii na hajamuomba ruhusa.
Sijui ama unatuuza.
Exactly.
Okay, kama kitu real, babe ni sawa, but kama si real,
Ni kitu legit by the way.
Acha tuone ama anataka kutuuza. Hebu acha kusikia venye anasema.
By the way, it's legit. Mimi siwezi wauza. Are you comfortable kurecord?
Haina issue.
Uko sawa?
Hii ni mtu wangu sasa na hatuja nini bado.
So mtu wake uko sawa? Aya, acha nikuwekee inaitwa mic, sawa? So hata before that tujuane hata majina nini nini. So unajua pia watu ni poa tukijuana.
Yeah.
So unaitwa nani bro? Mimi naitwa Thompson.
Oh, mimi naitwa Mike.
Mike.
Ama Maina.
Mike ama Maina. Kutoka side gani? Mount Kenya ama wapi?
Ah, obvious. Sisi mimi nimetoka hapo Meru.
Mberu.
Meru, Meru, Meru.
Oh, Meru. Ngovo ama Maua?
Watu Runyenjes.
Runyenjes. Ah, kwa gavana Anaitwa gavana nani?
Watu wa kuguza mlima.
Oh, gavana wenyewe anaitwa nani? Huu mama.
Nani? Ah, huyo mama si ni wa nani wa Kirinyaga.
Ah ah. Meru si kuna gavana wa Meru si ni mama?
Oh, Gatwiri. Ama anaitwa gavana, hata sikumbuki.
Anaitwa kuna jina fulani hapa naisahau.
Oh, huyu mwenye alikuwa naeka watu kwa familia hivi.
Huyo. Ah, kwani mlimchomoa?
Ah, huyo alitolewa. Si alifanya impeachment akatolewa.
Ala. Ah, sijajua hiyo. Mimi najuanga bado ni yeye ndio gavana. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Linet, natoka sehemu za Siaya.
Ala. Siaya wapi?
Siaya somewhere called Wagai.
Wagai.
Yeah.
Ah, I know the Wagai iko kama tu unafika Ugunja?
Aha, ukitoka Ugunja kuna branch ya
Na branch na kaka njia. I know that place. Huyu ni kama dada yangu sasa.
La, wewe unajua na huko.
Huyu bibi yako sasa wewe ni shemeji yako.
Mashemeji.
Na iko fiti, iko fiti.
Kuna shule fulani inaitwanga hapo chini, sijui kama unaijua, inaitwa Umina. You know Bas, nimesoma hapo.
Umina. Yeah, najua Umina. Wow.
Yeah.
Ala, kwa hivyo unaweza hata nipeleka mpaka kwao.
Mimi sina sasa hata tukipeleka mahali sasa mimi nakupeleka home.
Kwa hivyo tutaandamana by the way.
Si ndio?
Iko sawa, iko sawa.
Mmesema miaka ngapi kwa ndoa?
Sasa tuko na 2 years.
Two.
Yeah.
Ah. Kwa hivyo ni ndoa changa.
Sinakwambia katoi ketu ni kadogo. Sio kakubwa hivyo.
Wow. Umesema wewe waste time.
Aya, kuna ku waste time. Sasa juu mimi niliona mtu ako tu serious na mimi. Mimi niko serious. Si tunakaa tu.
Venye huku ogopa venye unasikianga akisema oh Wajaluo kuna venye wako. Huku sikia huku na hiyo uoga.
Tuseme tu hizo vitu tuachie tu kitambo. Tuachie tu kitambo. Yaani cha tukae venye hati zinapelekana hivyo.
Umesema wahenga hiyo ilikuwa yao.
Ah, hiyo ni ya wahenga na wakoloni.
Okay.
Eh.
Usha maybe ni official asha kuintroduce home huko kwao Meru.
Yeah, actually nimeenda kwao but mali ndio bado imebaki.
Umeanza kulima miraa. Ya huyo ndio cash crop yao. Miraa.
Akulangi no anaionanga ndio. Eh.
Niko very sure huwezi kosa kashamba ya miraa.
Ah, kako kako eh.
Yako. Si ni ukweli? Umemfunza kulima lima ama miraa huwa elimu?
Najua miraa inakuwa kubwa kama mti hivi kai.
Ah, na hii yenye inakuanga kama hii fence
Hii sasa si unajua ina growing tu pole pole ikikama ikikuja ikigrow.
Oh, alafu sasa ndio mnakatakata hivi.
Eh.
Ah. Wow. Meru iko aje? Compare Meru na Siaya.
Though nisimchongoe sana atasikia vibaya.
Ah, unajua si kumchongoa. Unajua hata ndio mzuri hata atakuwa amejua ukweli.
Though wametushinda wao wako na kamera. Sasa sisi Siaya sioni business sana.
Siaya usiseme hakuna business na Siaya is a capital city.
Yeah, it's
Siaya is a capital city.
Sasa wametushinda juu wao wako na miraa.
Usiseme haina
Sasa sisi tuko na nini?
Sisi tuko na pale tunalima mahindi.
Eh, mahindi though, tunalima mahindi.
So Meru, wewe una prefer Meru is the best kuliko Siaya.
Juu nimeshaenda. Sasa si nyinyi ndio mta defend kwenyu. Mimi
Tuta defend tu. Obviously Wewe sasa huwa sasa
Huyo ashachukuliwa sasa. Huyo sasa ni Mmeru hata si eti
kikwetu tunamuitanga mgogo.
Gogo.
Tunasema mgogo. Mgogo inamaanisha yule binti ambaye ametoka kwa hiyo boma, ashatoka kwenu ameenda kuoleka kwingine. Tunamuitanga mgogo.
Eh, so huyu ni kama mgogo. Mambo ya huko hatafai kujua, mambo ya nyumbani kwao sana hafai kujua.
Sasa hata ni Kimeru tu amebaki kujua sasa.
Hujamfunza bado?
Ah, najua anashika kidogo kidogo tukiongea.
Okay.
Eh, venye tu haja nini aje.
Maybe huoni kama kuna language barrier hiyo time, maybe anaongea Kimeru au feel like ah, huyu mzee naye mbona Kimeru tu ananiongelelea ama nini?
Tajua by time.
Eh?
By time.
Maybe ishaikuwa maybe kama nini kama challenge kwako.
Ni ngumu lakini nitajua. As long as niko na yeye, nitajua.
Na believe in me.
Nitajua.
Kwa hiyo miaka, mmeniambia miaka 2. Kwa hiyo miaka 2, changamoto gani mmeonea kwa hiyo miaka 2? Unajua anasemanga maisha ya mtu akiwa bachelor na mtu ameoa plus ako na mtoto. Unajua mtu ukiwa na mtoto hiyo ni family. Umekuwa na familia. Hiyo maisha inakuanga very different. Si ndio? Haikuangi the same. So according to you, which challenge have you faced? Unaweza sema.
Changamoto tuseme wenyewe jo, kabla tukuje kushikana vizuri, unajua kuna venye nilikuwa namwambia kitu naona tena anaona afuate, anaona asifuate. Lakini sasa unajua vile tukakuja tukajuana vizuri, sasa tukaelewana. Eh, alafu sasa pia unajua hakuna job Kenya.
Kenya kuna kazi, usiseme hakuna.
Hakuna juu kabla hata tu nini nipate hii job yenye niko, nilikuwa tuko mpaka tunalala njaa. Uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli.
Tunalala njaa kabla wakati hiyo hata kakaa kwanza yenyewe. Ukienda hivi siku inaisha unarudi. Unamwambia leo tutainama hivi. Sapa ipite ama lunch tuna draws. Eh. Tunangoja kesho for another brighter day.
Okay.
Kwa hivyo hakuwezi kosa challenges.
So mnataka kusema hii msemo anasemanga mapenzi mtu anaanza mapenzi bila pesa inaweza fanya kazi ili wako kwako.
Eh, inaweza. Juu mimi kwangu si angekuwa shaendaga.
Are you sure?
Ndio. Ama
Mapenzi ni mapenzi. Ukipenda mtu hata kama hana ako nayo. Nilikupenda kama huna mpaka saa hii tukaenda hivyo hivyo.
Bado tuko tu pamoja.
Unaona?
Tukaanza familia, si unaona?
Eh.
Uko sure maybe apigiangi hata mama yake amwambie mamu Meru naye kuna venye ananiacha njaa sana?
Ah, hiyo iko sangi juu lazima tunaitisha. Wapiga wasema jo leo ni kubaya. Tuchezeka kitu.
Okay.
Narushiwa hata 200 yenyewe tunamaliza form.
Wow. Unajua watu wengi huwa wanaogopa kuoa. Because ukiwauliza watakwambia uchumi, wewe kuogopa uchumi.
Sasa unajua kitu mimi nilisikianga nikiambiwa ni eti watu huvumiliana na ile kidogo uko nayo, unacheki. Na sasa tusipovumiliana na hiyo kidogo, je, tukipata mingi sasa, kila mtu ata na njia yake. Ah. Kwa afadhali tu hivyo tu venye tulianza hivyo, kwa kuja tumeelewana, tunajuana sasa vizuri. Najua kenye anapenda na kenye sipendi anajua. Na ni life.
Na mna move in.
Na tuna move on hivyo.
Wow. Which maybe ukipea vijana wenzako wa Meru hapo hivyo changa advice kulingana, unajua vijana wengi ni wanaogopa kuoa sasa hivi, wanaogopa majukumu. Maybe ukiangalia ile kamera wapatie advice kuhusu mambo ya ndoa, unaweza waambia nini?
Niki anaweza waambia ni eti kitu ya kwanza usiogope responsibility, unacheki? Usiogope responsibility na usiogope kuoa. Juu nani atabeba hii jina yako nini hapo the next hiyo generation na kama nani atabeba hii jina? Hakuna. Kwa hivyo inamaanisha wewe uliletwa tu huku kwa hii dunia umalizie tu hapo. Wewe ukisha dead yako inaisha aje? Kama hii muti venye inamea hivi inatoa matunda, alafu hii matunda inatoka inaenda inapandwa mahali pengine, si inapeleka bado generation yake mbele?
Kweli kabisa.
Alafu mbona wewe ushindwe kunini kumanage hivyo sasa?
Unajua jamaa, unajua mti hamna majukumu, wewe lazima ukuwe na majukumu.
Iko na majukumu pia.
Kama utaimwagilia maji.
Kusiponyesha Mti kama hii hawezi itosheleza hii mti. Kusema ukweli huwezi kuimwagilia maji, unajua si ka sukuma.
Kweli.
Utamwagilia hivi kombe moja ungojea mpaka kesho tutaimwagilia tena. Hiyo utamwagilia mara ngapi? Hizi ni mandoo kadhaa ama madrum.
Ni ukweli.
Na sasa unacheki mapenzi natakaga ile ile kidogo uko nayo unainyunyizianga tu maji tu.
Iendelee kugrow.
Wow. What about you? Advice gani unaweza pewa wasichana? Juu wasichana wengi wanaogopa kuingia kwa ndoa. Wanapenda sherehe. Wewe nini hiyo ilikufanya ukachana mambo na sherehe ukaamua focus kwa ndoa yako?
Sasa ndo ukuwe na maisha mazuri, usidharauliwe hapo mbele. Lazima ujiangalie, unajiheshimu. Najua hata ukiwa na familia unaheshimiwa. Lakini we ukiwa tu hivyo hivyo, msichana unatembea, huwezi heshimiwa. Sasa lazima ukuwe
Kujiheshimu, uheshimiwe.
jiheshimu, uheshimiwe.
So utawaambia waingie kwa ndoa waheshimiwe.
Sawa, waingie kwa ndoa, wakuwe na jina mzuri, waheshimiwe. Ndio mzuri.
What about hizo changamoto zenye wewe unapitia?
Changamoto ni lazima na ni kuvumilia. Ukivumilia, wanasemanga mvumilivu hula mbivu. Sasa unafaa kuvumilia, lakini si hakuna changamoto sana. Mtu unafaa kutoka na yeye chini mkiendanga. Utajikuta tu uko sawa. Hakuna changamoto sana.
And you just believe and pray.
Yeah, you just believe, pray, God first.
God first.
Everything will be okay.
Enyewe acha nikwambie, unachiki yule dem. Kama si venye mimi aliniambianga tuanze kwenda kachacha hata kama siendagi daily. Singekuwa mahali papoa venye tuko hivi. There she's a praying woman.
She's a prayer warrior.
Yes.
Wow. I love that.
Yeye pia tuseme yenyewe pia amechangia sana kwa hii life yangu.
Okay. Nikiuliza swali, for that 2 years, maybe kuna siku ushaifika ukaanza kushuku bibi yako, maybe bibi yangu kuna venye yako nini nini, maybe kuna ako na mwanaume mwingine, maybe ishaifika time ukaishuku hivyo.
Kuna ka time ndio, but tukakujanga tukaongea, tukakuwa tu alikuwa tu ni best nini nini.
Oh.
Juu tulikuwa tulihama by the way, tukaenda tukaanza kuishi area nyingine. Sasa cheki hiyo area, sasa unajua lazima mtu ana mingle, ajuane na watu. Kuna mtu tu hapo hivi alikuwa sijui alikuwa anaona ni kasichana kadogo sana. Tukaongeanga akamaliza, akamwambianga aache mambo mengi.
Okay. Wow.
Sasa kutoka hiyo time sijaiona kitu ingine.
Haujaiona. What about you? Maybe ushaishuku mzee wako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa kama hujui.
Mzee wangu mimi sijawahi mshuku.
Hujawahi.
Yeah, sijawahi mshuku.
Si tufanye aje? Ndio, unajua ndio tu pia tukupatie tuwa support hii mambo ya mahari, lazima pia tuconfirm hii ndoa tuna support ni ndoa clean. Ni ndoa yenye sisi tutawa support leo, kesho mmeachana, ikiwa resources zetu zimeenda kama waste. Sawa sawa. Na wote tuna confirm kitu moja, kama you guys you are loyal. Tuna confirm kama unaenda nje ya ndoa ama unaenda nje ya ndoa. In case tupate one of you anaenda nje ya ndoa, huwa tuna cancel all the process. All process inakuwa cancelled. Sheria inakuanga lazima nyinyi wote mkuwe clean. You understand?
Yeah.
Okay.
Are you comfortable with that?
Yeah.
You are comfortable?
Yeah,
Tunafanyaje sasa hivyo?
Good question. Nachukuanga simu. Naangalia, siendi kwa M-Pesa, naangalia messages.
Hata ukienda kwa M-Pesa una pin.
Unajua siku hizi kuna hackers, so siwezi enda kwa M-Pesa.
Eh.
Naangalia messages za WhatsApp na venye umesave bibi yako na venye unaongeanga nao. In case nipate umeambia mtu mwingine I love you ambayo sio bibi yako, then definitely nitajua tu you are cheating. Hivyo tu ndio tunaangalianga.
Okay. Ina issue.
Tolee simu yako kama una issue, nitolee password pia nipe yako, nipe password. Nikikuuliza swali, umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
Save love.
Love. Namba yako ni 07
04 21 38.
04 21. Ah, naona unapigiwa na mtu anaitwa Brian.
Nani tena?
Utashika? Niachane naye. Okay. Mlembo ulimsave aje?
Love.
Oh, ni kweli. Wewe unashika simu ya bwanako?
Sishikangi.
Wewe ushiki.
Ndio.
Mbona?
Juu sasa nimemtrust, haizi kuwa na kosa.
Nikuuliza swali, Gathoni ni nani?
Mm?
Gathoni.
Gathoni ni nani, madam fulani napelekeaga manene chakula.
Okay. Acha niingie WhatsApp. Si tufanye aje? Acha nikae hapa katikati yenu. Kaa hivyo. Kwani mko na matanga?
Eh, Saturday.
Ah, pole pole. Ni beshte yenu ama ni family?
Ah, ni best tu.
Okay.
Au umeona hapo kwa nini?
Nimeona kwa WhatsApp group. Umesema wewe hushiki simu ya bwanako?
Ndiyo.
Sio ni issue na hii simu yake. Shika simu yako.
Asante.
Niweke tena password. Kwani who is this Brian?
Brian ni brother yangu.
Unamjua?
Yeah, kuna brother anaitwa Brian ama ni Brian mwingine?
Brother yako, Brian your brother.
Eh.
So ni shemeji yako.
Yeah, ni shemeji yangu.
Wameru pia mnaitananga Brian?
Si ndio, si ni in English word, a name.
Ah, mimi najuanga Brian ni yuko Siaya, huko Waluya, yuko Manyanza.
Ai. Ah, Brian iko.
Unajua hii message hata naona Brian anakuuliza mbona hushiki simu? Ah, yeye ametext saa hii.
Ndio.
Kuna this message hata nimeona ikanistua, ndio maana nimekuuliza is Brian, ambaye inasema, sijui kama unajua hii message. Inasema hata ni wewe ulimwambia. So be ready for anything that itaoccur. Ujue mimi huwa situmii contraceptive.
And contraceptives.
Huwa situmii. Ujue in case of anything lazima ujue utagharamikia. Brian akamuuliza in case of what? Go straight to the point. Akamwambia wewe si unajua in case nikuwe pregnant ujue utagharamikia. Akamwambia Brian akamwambia hiyo haina shida, hata nitakuwa nimesaidia my brother juu sisi huwa tunashare mabibi, hata unaweza kukuzalisha, that is not a problem, sikupe wasiwasi. Wewe ukamwambia ni sawa, I hope hautaniruka na hizi messages uzuri sita delete.
Eh.
Brian akamwambia hata mimi zangu sita delete, mimi siogopi anything. Nilikisha kuambia as long as brother yangu ako mbali ni mimi nakuangalia, na hata kitu imfanyikie ni mimi nitakuoa. So wewe kulala na mimi is not a big deal. Hata uende uambie mama nyumbani atakuambia tu the same thing.
This is not a big deal, ni kitu tumezoea huku, ni kama kukunywa maji. Wewe ukamwambia, okay, mimi unajua sijaiona kitu kama hiyo, but nilikupea juu sikutaka unichukulie vibaya, but I hope hutaniruka, hiyo ndio maombi yangu. Wewe akakwambia, akakujibu akakwambia, sikukuruka aje, si unajua maybe, oh, unajua very well hiyo mimba hata ikitokea hakuna mahali nitaenda, si uko kwetu, there is nothing that can happen. Hiyo ni message yako na Brian. Brian akakuuliza, kwani uko mimba? Ukamwambia sijasema niko mimba, nimesema tu in case, juu unajua hiyo siku tukilala na wewe sikuwa safe. Akakwambia ni sawa, hata mimi siwezi taka umeze P2.
We,
Do you know that message?
No, hapana.
hebu.
Mbona unakataa?
Ebu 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 ebu. Na nani hii si namba?
Kwani Wameru mnala
Na hii si namba ya bro wenyewe. Ngoja ngoja kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Hapana.
Hebu weka hiyo pattern.
kwani Wameru mnalalanga na nini?
Ngojea, weka pattern kwanza.
Weka password.
Tulete.
Acha tu nione, acha nione tu.
Kwani Wameru brother yako anaweza lala na bibi yako na isikuwe big deal?
Haifai kuwa hivyo hata.
Si hapo naona wanaongelea hivi.
Kwa na ni ukweli hii namba ni yake. Kwa hivyo kumaanisha unalalanga na bro kama siko, si ndio?
Babe, hapana.
Eh,
Mimi hiyo sijui.
ati hujui?
Hiyo hapana.
Na hiyo conversation yote, hebu kwanza hebu niambie ni ya siku gani na gani na gani?
Acha niangalie date, hebu niweke tena password.
Hebu angalia hizo date. Ai ai, yani babe unachezaga na bro yangu, damu yangu.
Babe, naweza fanya hivyo?
Kuna ya date. Hii ni I think ni ya last year. Kuna ya last year ilikuwa date 12 December. Then kuna hii ya wakaongea kuna ya 25th December.
Elfatas. Hizo ni siku zenye sijakuwa.
Then kuna hii ya juzi. Hii ya juzi ilikuwa mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Then kuna hii yenye ametumiwa sasa akiulizwa mbona hushiki simu.
Wewe unacheza na brother yangu na mimi ni kama siko.
Babe, mimi naweza cheza na wewe?
Hizo mnaongea juu ya contraceptives na kulalana. Kwa hivyo mnalalanga na bro yangu kama siko. Si ndio?
Hapana.
Hapana, niambie tu ukweli. Juu simu ndio hii, haiwezi kuwa inadanganya.
Mi hizo sijui.
Hujui aje? Kwa hivyo huwezi jua ukireply message unaongeanga na bro yangu.
Sikiza, hata sikuwa nimeona.
Mimi hakuna.
Anaambiwa, hata brother yako anamwambia sunifurahishe macho, nitumie hata ka V1. Bibi yako akatuma ile clip mtu akicheza cheza ka emoji, akamwambia just be serious, nitumie tu V1, hata si unajua itajidelete.
Ai. Kai kai kai.
Akamwambia ni sawa, alituma ikakuwa deleted.
Hizi ndio vitu tunafanyanga kama siko.
Babe, hapana. Huyu mimi naweza fanya kitu kama hiyo kweli?
Hapana, yani mimi naenda huku hivi nje. Natokanga hapa naenda na masafari zenye naendanga, hata nikapata accident huko hivyo ulikuwa unajua tayari uko na moto, si ndio?
Nimewahi kukucheat?
Hiyo ni nini? Kwanza na brother yangu.
Mbona mtu anatoka mahali anakuja kukuambia mimi nakucheat na brother yako?
Si kuja kuniambia sisi kwani amechange simu ama simu ni yako?
Tangu tuanze kuishi miaka 2. Babe, mimi siwezi kukucheat. Hiyo ni ukweli, hata pia wewe unajua.
Kwa hivyo venye namtumanga akuja alete nini, alete shopping, analetanga shopping alafu bado anarudi anakushop, si ndio?
Miaka 2 yote babe, alafu unasema unaamini mtu anatoka from nowhere.
Eh. Kwani imagine nampatiaga nini apeleke
But mimi hata sijamwambia, hata sitaki aniamini.
Anatoka from nowhere na unataka kumwamini.
analetaga. Hapana, simu ni yangu ama ni simu ni yake ama ni
But mimi
Simu yenyewe ni yangu, lakini mi siwezi fanya kitu kama hiyo na brother yako.
yako?
Hata wewe unajua.
Mbona mpaka unamtumia ma viewers?
Mi si mimi, hapana.
Na si ndio hiyo hapo?
Hapana, mi siwezi. Juu mimi nimekaa na wewe sana, tuzae mtoto. Sasa ndio unaweza fanya kitu kama hiyo?
Hata naweza hata huyu mtu huyu hata nimeanza kushuku, naweza kuwa hata si wangu, ni wa bro, si ndio?
Hapana.
Juu mimi sikuwagi home sana.
kwani unakuanga wapi?
Mimi nafanya kazi na matrela, unacheki?
Oh.
Eh, hata nilikuja jana. Unaona? Sasa tulikuwa tunapiga tu hivi round tunaenda hivi. Turudi kijana, unaona? Tumetoka na huko hivi. Sasa ndio mimi hadi nashangaa hizi vitu hizi ni gani sasa? Kwa hivyo hivyo ndio vitu nafanyanga.
Hapana, mi siwezi kukucheat.
Ndio kwa maana ulikuwa unaniuliza, ndio kwa maana jana
Obvious unajua, mimi nakupenda. Na huu
uliniuliza ati narudi lini?
juu nilikuwa nimekumiss, si ati nakucheat.
Hiyo ni kunicheat.
Wewe ukiniamini.
Ulikuwa unataka tu wenyewe kujua ile siku yenye narudi, ndivyo wewe urudi uanze kufanya uendelee kufanya vitu zenye unafanyanga, si ndio? Kwa hivyo tushikange na kenye nikupe.
Hapana. Hapana.
Si eti hapana, utoshekagi?
Mimi sijasema hivyo.
Si do nakupatianga? Si love nakupatia?
Unanipeanga ndio. Unanipeanga.
Na ni nini unafanya na bro sasa?
Mimi hakuna bro wako nimewahi kuwa na yeye.
Ama jule unajua ni mdogo sasa unaona yeye ndio mpoa.
Mimi hakuna bro wako nimewahi kuwa na yeye.
Ni brother yako mdogo?
Eh. Uko na tu yeye sasa, si ndio?
Niko na wewe na mimi hakuna siku nitawahi kukucheat.
Hapana, tutadu hivi.
Huyu ni huyu amesoma hizo vitu na yeye ndiye anajua hizo vitu.
Ah, tutadu hivi, tutadu hivi, tutadu hivi, tutafanya hivi.
Hapana.
Unaunisikiza na unisikize poa, sawa? Eh? Nataka ufanye hivi, si yeye pia ako na nyumba. Uende uchukue vitu zako na uende ukae na yeye. Na umwambie nimekuachia, sawa?
Hapana babe. Hapana.
Juu sitaki kuleta vita hapa, na unajua tu naikasirika vile nakuaga. Sawa?
Surely mimi najua lakini
Ah ah, si unajua naikasirika vile nakuaga. Mimi sitaki maneno. Sitaki maneno, mimi sitaki maneno na wewe.
hata wewe unajua.
Cheki du hivi. Wewe fanya hivi. Hata sijui kwa nini tunafaa kwenda na wewe.
Hapana babe, wewe tuende tu, usiamini huyu mtu.
Hapana, wewe usijaribu hata kuniguza.
Usiamini. Mbona huyu mtu anatoka mahali, anataka kutuharibia mapenzi yetu babe, please twende tu mahali tulikuwa tunaenda.
Ah, usijaribu kuniguza. Wewe hebu simama tu huko kwanza. Simama tu huko. Hapana, hakuna mahali tunaenda na wewe.
Achana na huyu, achana na huyu, wewe tuende.
Ah, cheki du hivi. Du hivi.
Hapana.
Utapata vitu zako hapo nje, uchukue alafu uende pamoja na mtoi wako, sawa?
Hapana babe, mimi nakupenda na siwezi kudanganya. Hapana babe, hapana.
Hapana, mimi achana mimi wewe.
Ni wewe tu nakuamini.
Ah, achana mimi.
Hapana, wewe tuende. Achana na huyu mtu.
Ah, cheki, hebu achana mimi.
Mbona huyu mtu anatoka mahali anaanza na sisi?
Hapana, achana mimi. Si eti ametoka mahali, ametoka tu hata umefanya poa sana, umefanya poa sana man.
Hapana, babe, wewe tuende. Hapana. Hapana. Hapana.
Unacheki? Yaani mpaka ndio unaniuliza ati narudi lini?
Mimi naweza kukucheat ukiona. Mbona huyu mtu hatumjui?
Hapana, huyu mtu nini?
Ni wewe nakujua.
Hatumjui. Hata unajua ametumwa na God.
Sasa mbona hapana, wewe tuende.
Ni God amemtuma juu.
Tuachane na hapana, hakuna God hapo. Wewe tuende.
Hapana, ati hakuna God. Juu sasa you believe in God, si ndio?
Hapana babe, wewe tuende. Hapana, si ni wewe. Si wewe unajuanga nakupenda.
Hapana, wewe achana mimi wewe.
Wewe tuende babe.
Hapana. Eh, hiyo mapenzi hata enda ukapende bro yangu, sawa?
Hapana. Tuende. Wewe si unajua nakupenda na mbona unafanya hivyo?
Enda ukapende bro yangu. Wewe mimi achana mimi.
Wewe tuende. Achana na huyo mtu.
Wewe achana mimi.
Twende penye tu tunaenda.
Hata wewe enda hivyo, acha mimi niende hivi.
Babe, wewe tuende. Achana na huyo mtu.
Ah, wewe enda hata huko. Ah, wewe achana. Ah, achana mimi. Wewe fanya aje? Wewe enda huko, mimi acha niende hivi.
Babe, mimi naenda.
Hakuna mahali tunaenda na wewe. Na usitake nikufanye mbaya.
Hapana, wewe tuende.
Usitake nitakufanya mbaya.
Hapana babe.
Hapana, achana mimi, achana mimi.
Tuende. Tuende, mbona uniamini?
Ah, wewe enda. Ah, hakuna mahali tunaenda.
Mbona
Hakuna kitu tunaweza fanya na wewe. Basi enda hivyo, basi mimi niende hivi.
babe, wewe tuende.
Wewe enda huko, mimi niende hivi. Enda, enda, enda huko. Eh? Uende kwake. Si unajua mpaka kwake? Enda. Wewe enda, mimi hakuna mahali tunaenda na wewe.
Director, cut hiyo kitu. Ah, so bad.
Enda huko.
Kwani siku hizi hakunanga watu loyal?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.